Kuna watu wako tayari kupokea. Mtu asipozaliwa kwa mara ngapi hawezi kuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa ndio nikujulishe nini maana ya kuzaliwa mara ya pili, na somo letu linasema hivi: utambulisho. Somo ni utambulisho, ndio somo letu. Nini? Utambulisho mpya. Maanake ni kwamba tunapozungumzia utambulisho, kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea juu ya maisha yako. Kuna kitu Mungu alikiona juu ya maisha ya wanadamu, akamtuma Yohana ili wale watu waweze kuwa pamoja na ufalme wa Mungu. Kwanza kabisa abadilishe utambulisho wao. Maanake kunyuma walikuwa sio watu waliostahili kuwa katika ufalme wa Mungu. Kwa wakaja Yohana Mbatizaji kubadilisha utambulisho wao, wazaliwe mara ya pili. Maanake hawa ni wengine wazaliwe mara ngapi? Mara ya pili. Asifiwe Yesu. Asifiwe na Yesu. Sasa nataka uandike baada ya kuwa umenielewa ya kwamba kuna vitu muhimu sana katika maisha yako vya kujua, na baada ya kuwa umevifahamu hivyo, basi utakuwa huru, utamwona Jehova akitenda makubwa katika maisha yako. Apewe sifa Yesu. Hebu nisomee, umeanza kuandikaje? Tarehe ya kuzaliwa kwako, si ndio? Na mwaka wa kuzaliwa kwako, si ndio? Kisha ukaandika jina lako, si ndio? Baada ya kuandika nini? Madhabahu. Nini? Alafu ukaandika madhabahu tena baada ya mkato. Sasa katika madhabahu kuna madhabahu ngapi? Mbili. Kuna madhabahu ya mateso na madhabahu ya wokovu. Ndio nataka leo uandike tena kwamba madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya mateso. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya ukombozi. Wakati huo unafahamu kwamba kilicho mwisho chaweza kuwa mwanzo, ila wewe andika hivyo. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya mateso na madhabahu ya pili ni madhabahu ya ukombozi. Sasa pale katika madhabahu ya ukombozi andika DRA. Amen, amen. Jana waliokuwepo walinielewa vizuri ya kwamba kuna wakati na kuna mahala unapoenda mahala fulani unavamiwa, ama kuna wakati hauwi salama, kwa sababu adui anapokuja anatazama ulinzi wako kwanza. Wapo wanaokumbuka, si ndio? Anatazama nini? Ulinzi wako. Anapokuta hauna ulinzi anakuchukua upesi, lakini akikuta ulinzi inamuia ngumu kukuvamia kwa sababu hauna ulinzi. Nikakwambia mwizi kabla hajaiba anaona hela zile pale, pesa zile pale, haendi direct ni kuchukua pesa, bali anaangalia ulinzi ulioko unaolinda ile fedha, na atakachokifanya atatumia akili kutoa ule ulinzi ili aibe nini? Fedha. Sasa hata adui yako huwa hatangulii kuja kuvamia, kwa sababu ni kweli anataka kuvamia, anataka afanye mambo juu yako mabaya, akuangamize ama akunyang'anye umiliki wako. Sasa kabla anaangalia ulinzi wako, akikuta kuna ulinzi atafanya jitihada za kuondoa ulinzi wako ili akuvamie. Sasa akishindwa kuondoa ulinzi wako utaendelea kuwa salama. Amen, amen. Akishindwa kuondoa nini? Ulinzi wako utaendelea kuwa nini? Salama. Lakini akiweza kuondoa ulinzi anakuvamia. Nilikwambia kwamba ni muhimu kila mtu awe na baba wa kiroho. Unapokuwa na baba wa kiroho, adui kabla hajakuvamia anamwangalia baba yako kwanza, anaangalia ulinzi wako kwanza, na baada ya hapo anapotaka kuvamia anapambana kuondoa ulinzi wako ili akuvamie, na akishindwa kuondoa ulinzi wako, basi wewe utaendelea kuwa salama. Thibitisha kwamba ni kweli ni baba yangu wa kiroho. Thibitisha kwamba hautangitangi, yani hauna mababa wengi. Nilikwambia jana, hauna nini? Mababa wengi. Unaye baba mmoja, naye katika roho na kweli ni baba yako. Amen. Jana nilikwambia ukichagua Zumaridi kwa baba yako, ole noti, unamzuia mtu kuchagua. Ukichagua Malisa baba yako sawa, Mwamposa sawa, nani Suguye sawa, Frenki sawa, nani sawa, yeyote utakayemchagua madamu ni wewe mchagua, kwa sababu tangia hapo si wote, hakuna baba mmoja. Kuna mwingine babake ni Rubeni, mwingine ni John, mwingine ni Yohana, mwingine ni Lucas, mwingine ni Sabarani, nani hivyo hivyo.
Si ndio? Haleluya. Yote haya nataka unielewe tunakoelekea. Tunaelekea mahali pazuri. Uko tayari kwenda mahali pazuri? Uko tayari kwenda mahali pazuri? Okay. Umekomea kuandika wapi? Madhabahu ya ukombozi. Alafu pale unaweka ta ta DRM. D. Nitakwambia kwa nini tunasema DRM. Kwa sababu wewe leo ndipo ulipo mahali hapa. Uko mahali daftari zitakuja ziko wapi? Hazijafika bado.
Kwa roho yaani kama leo tunachukua kila kitu, tunachukua udhaifu wote, tunaharibu kila kitu. Leo tunawapiga moja wachawi. Amen.
Nakwambia uko tayari utamuona Yesu.
Leo tunawapiga moja ambao hawatainuka tena. Nakwambia hawatakaa wainuke tena.
Na inawezekana kuna mwingine anasema tu amen, ila hajui kinachoendelea. Mimi nakwambia hawatainuka. Anzia wenye onyesha mikono, kuna mgeni hapo hivi au wapi? Niusia Masaya. Amen. Leo tunawapiga. Sema leo tunawapiga. Leo tunawapiga. Sema mmoja kama ngumi 10. Moja kama ngumi 100. Yaani leo ni pigo moja, hamna kuinuka tena. Chali zaidi ya mende. Yaani leo ni hakuna tena cha mchawi, wala hakuna cha babake na mchawi, wala mjomba wa mchawi, wala shangazi wa mchawi mmoja. After hapo kute. Najua hiyo hujajua. Kute. Yaani natamani watu wangekuwa wananielewa. Natamani hata ninyi wachache mlioko mahali hapa mkadumu vizuri kunielewa, alafu muone tunakokwenda. Ujitolee matafasiri tafasiri maneno nini, ujitolee hayo yatotoa mwisho siku tulie, weke mizizi, uwe imara, alafu unakokwenda. Shetani anakupeleka kwingine. Mchawi ameshakutambua, anakupeleka pabaya. Mchawi amekubadilishia utambulisho wako. Mchawi amekutengenezea jina jingine kabisa ambalo sio la kwako. Amen. Sasa leo ndo siku ile ya pekee sana mno ya kuharibu utambulisho uliokuwa kwako na kuweka utambulisho mpya juu ya maisha yako. Hapo kuna watu wamesikia, wengine hawajanisikia. Na najua kabisa watu hawajanisikia. Na ndio maana pengine unashangaa na namaliza injili wako vile vile tena. Naenda sokoni, anabaki na ile 500 ile, anaenda sokoni anabaki 2000, kwa sababu wakati naongea hata hakunielewa. Na halafu hakujua umuhimu wa hichi kitu, wala hakuona uzito wa utambulisho alionao. Sikiliza, mambo uliyoyabeba yanatokana na utambulisho ulionao. Amen, amen. Ngoja nikujulishe kitu kimoja. Tutaandika tu, msijali, kwa sababu tunakwenda kwenda kuandika, tunaandika mambo muhimu, tunaandika alama, tunaandika ukuta wa dhahabu. Yaani tunapoandika tunaandika ukuta wa dhahabu ambao ni mpaka kati ya adui na sisi. Maanake tulipo sisi hawatasogea. Alisema Ibrahimu kwamba haujafahamu katikati ya sisi na nyie kuna nini? Kuna ukuta, kuna mpaka. Mtu wa huko hawezi kuja huku, wala mtu wa huko hawezi kuja huko. Siwezi kuwa maskini tena. Hujajua tu Ibrahimu anasema kwamba kuna nini? Kuna ukuta. Yaani mtu wa huko haruhusiwi kuja huku, haruhusiwi kuwa tajiri kama hajaamua kumwacha shetani. Lakini mtu wa huku pia haruhusiwi kuwa masikini. Hujanielewa bado. Haruhusiwi kuwa mgonjwa, yani maana sisi hatuji huko. Unajua sababu? Unajua wale waliokula walikuwa wanateseka, si ndio? Walioko wana furaha. Hapo Abraham anaona kwamba walioko huko, walioko wapi? Huko na sisi kuna mpaka katikati. Kwa tukija huko tunateseka, mkija huko mnafurahi. Kwa ninyi mtabaki mkilia na sisi tutabaki tukifurahi, kwa maana katikati yenu na sisi kuna nini? Kuna ukuta. Tena huo ukuta ni wa shaba, hauvunjiki, haupigwi risasi, haulipuki kwa bomu. Amen. Kuna ukuta.
Sasa ukuta ndio unaoandika leo. Kutakuwa na ukuta kuanzia leo. Yesu anasema kama magharibi iliko mbali na mashariki ilivyo mbali, ndivyo ilivyo kwa wacha Mungu na wasiomcha nani? Mungu. Anasema tokeni katikati yao mkatengwe nao. Je, kwani kuna ushirika gani kati yao na sisi? Hakuna ushirika hata kidogo. Kibinadamu tuwasalimiana, shikamoo mjomba, mume mwangu huku, mlemola tulemola, lakini katikati yetu na wao hatuna ushirika. Wao watabaki vile tu na sitabaki hivi tu. Sasa leo ndo kuna njia ya kukufanya kuingia katika utambulisho mpya, na ndio tunajenga ukuta ambao utatutenganisha kati yao na sisi. Na huo ukuta tukiwa katika upande huko hakuna kuugua tena, huko hakuna tena kulia, huko hakuna machozi, huko hakuna taabu, huko kuna furaha. Watu wanasema unajua tutaingia mbinguni. Utaingia lini? Mbinguni tunaingia tangu tuko duniani. Haujajua tunachokieleza. Aliyeniona mimi ameshamuona Baba. Sasa alisema Yesu hivyo. Sasa hivi tutakapokufa huko tutalipwa nini? Tutawika yaani malipo duniani 100, mbinguni tunaanza kuishi tukiwa duniani. Yaani mbingu tunaanza kuionja tukiwa duniani. Tunaanza kuona makubwa tu duniani, tunaanza kupokea furaha tukiwa duniani, tunaanza kuwa washindi tukiwa duniani, tunaanza kukanyaga watoto wa nyoka na nyoka wenyewe tukiwa duniani, tunaanza kuwapiga nge tukiwa wapi? Duniani. Mbona subiri siku za mwisho? Mimi sisubiri siku za mwisho. Amen, amen. Inawezekana unanielewa na hunielewi, nami nakuombea ufahamu wako uzibuke. Wale waliofanikiwa ni wale walioelewa. Na wewe unanielewa. Kuna mwingine muda huko anawaza tu, yaani ameniambia eti kwamba nikirudi nisifikie nyumbani. Wewe msahau, mpoteze kwanza huyo, nisikie mimi. Amen, amen. Mwingine kuna fikiria sasa ule mchele sitakuta umemwagika, si mwingine nini huko nafikiria panga. Alafu unaona kwanza amekaa tu hata haniangalii. Hebu mwache kwanza huyo. Amen, amen. Mwache kwanza huyo. Njoo mahali hapa. Amen, amen. Njoo mahali hapa upate kujengwa na Yesu. Kuna jambo linaenda kutokea juu ya maisha yako. Kuna kitu kinaenda kutokea kinachobadilisha maisha yako milele na milele. Hilo jina utalisahau. Hilo jina sio la kwako, hukujua tu. Hilo jina utalisahau milele. Utalisahau. Ngoja nianze kutambulisha, maana pengine hujajua. Ninawaombea mnaonisikia na kunielewa. Nawaombea kwa jina la Yesu. Ninakuombea unielewa kwa jina la Yesu. Ninakutakia baraka tele kwa jina la Yesu. Yaani wewe mmoja kama watu 1000 kwa jina la Yesu. Wewe mmoja kama watu milioni 1 kwa jina la Yesu. Ninakutakia baraka tele. Haleluya. Na hicho kifungo juu yako na kivunja kabisa kwa jina la Yesu. Ngoja nikutajie machache tu. Nikutajie machache. Natamani unielewe. Najua uko unanielewa. Yaani naomba kwa Mungu ananisikia. Mungu ali hai. Hata 10 tu mkinisikia leo, hata 5 mkinisikia leo, mje na ushuhuda wa tofauti sana. Kwa maana kuna nguvu itaenda kumiminika ya ajabu sana. Kuna nguvu itaenda kutokea ya ajabu kupita kawaida. Kuna mambo mazito yanaenda kujifunua leo. Ardhi zinaenda kupasuka, vibaya vinatoka, watu wanafunguliwa, maagano yanaenda kuharibika, madhabahu zinabomoka na kuanguka anguka. Kwa sababu gani? Kuna jambo linaenda kutokea baada ya muda mdogo tu. Acha nikwambie kitu kimoja. Ujumbe ni nini? Somo ni nini? Utambulisho. Hapa katika noti Mungu ameniambia neno moja zuri tu. Akaniambia kubadilisha utambulisho. Kubadilisha utambulisho. Amen, amen. Lakini pia huku ni mwisho kabisa kuna kitu kinaitwa kwamba kubatilisha utambulisho ulio nao. Kubatilisha Kubatilisha utambulisho ulio nao. Batilisha, kubatilisha uko mwisho kabisa. Alafu imesema leo, sio kesho, leo. Kubatilisha utambulisho nao leo. Amen, amen. Ameandika hapa mwandishi kwamba sababu ndicho chanzo cha mateso ulionayo. Yaani utambulisho ndicho chanzo cha mateso ulio nayo. Alafu ndipo nakuja zile habari, taja jina lako na vitu vingine. Tumeshataja pale jina lako na mwaka uliozaliwa na vitu vingine viko hapo. Sawa sana maelekezo ya Mungu ni haya. Wakati wa katoto unakapiga nyonyo lake kanyonye vizuri, kanyamaze, katoe kelele hapo. Kakilia zaidi unakafinya ndogo ndogo, afu unakapeleka pale nje kanalia vizuri. Kama sasa ingekuwa ni mimi sasa hapo. Amen, amen. Sasa kuna watu nakutajia hapo. Kuna Yakobo, lakini kabla ya Yakobo kuna Ibrahim ambaye ni Abraham. Sema Abraham. Kuna Yakobo, Israeli. Lakini achana na hao, tuendelee tuwataje tu wengi wengi tu. Kwamba kwa nini Mungu akambadilisha jina Ibrahim kutoka Abraham kuja Ibrahim? Kwa nini akambadilisha? Yaani akabadilisha utambulisho wake. Kwenye maandiko ameeleza sababu. Lakini pia walio chuoni wanaojifunza, wanaosoma masomo ya degree hapa, wale wanafunzi ni mko hapa darasani, tulikuwa tunasoma wiki iliyopita. Kila jina tulikuwa tunaambia maana yake. Kila jina la mtu na nini na maana yake, kila jina. Sawa. Sasa kuna Yakobo, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Daudi, kuna Daniel, Gideon, Yusufu, Hana, Sala, Hana, Sala, na kadhalika na wengine wengi. Najua unafahamu kwamba Daniel alikuwa mtumwa. Alikuwa nani? Mtumwa. Lakini sivyo Mungu alivyokuwa alimwandikia kuwa mtumwa. Mungu akaja kubadilisha utambulisho wa nani? Wa Daniel. Jina la Daniel sio jina lake. Daniel ana jina lingine. Belti. Anaitwa no, sio Abednego. Anaitwa, ukisoma Danieli ile kama ngapi utapata majina yake. Kuna Hana, anaitwa kama Hana Hazaria, si Hazana. Utapata jina lake pale Daniel. Kuna Haza si Haza nani na nani nani. Hebu tunayesoma pale angalia majina yao wale watu. Haya, Shadrach, Meshach na Abednego ni kampani yake. Shadrach, Meshach na nani? Na Abednego ni marafiki zake, lakini wana majina yao ya kwanza huko nyuma kabla ya nani? Ya Danieli, kabla ya Shadrach, wakabadilisha utambulisho wao. Maana majina yao yalikuwa na maana, na ile maana ilikuwa hairuhusi kubeba ufalme ama mamlaka walionayo, ilikuwa haiwezi kubeba utukufu walionao ama wanaoendea. Kwa wakabadilishiwa majina yao, utambulisho wao, wakapewa majina yanayofanana na utambulisho wao. Amina, amina. Sasa sikiliza. Kadhalika palikuwa mtoto Sara, sema Sara. Sara akabadilishiwa jina lake, kabla aitwa Sarai, na baada ya hapo kusema kuanzia leo hautaitwa nani? Sarai, bali utaitwa nani? Sara, kwa sababu wewe ni mama wa mataifa. Amen. Sawa. Lakini sio huyo tu, nisikilize. Kwa nini Mungu anabadilisha utambulisho wa mtu? Kwa nini? Kuna sababu za msingi ambazo leo zifahamu, na daftari lako leo ndipo nitafanya kazi ya kubadilisha utambulisho wako, na mwisho wa siku utamtoa huyo aliye ndani yako ambaye ndiye ametengeneza maisha ulionayo leo. Ukishamtoa utamweka mwingine ambaye ni utambulisho wako mpya, na huyo unayemweka hakika utamwambia ya kwamba kuanzia leo usiwe dhaifu, maana atakusikia na ataenda duniani akiwa si mtu dhaifu. Leo utamnenea na utamwekea sahihi yake, kwa sababu kuna mtu anatumia sahihi yako na utambulisho wako, na katika utambulisho wako yeye ni tajiri, yeye ni mama watu wengi, ni baba watu wengi. Huyo mtu anatumia utambulisho wako leo, ana magari, ana kampuni nyingi mno. Nisikilize, nilikwambia hivi, wapo watu ambao
Wanaishi maisha ya kitajiri, maisha ya amani, maisha ya watoto wengi, maisha ya watu waliosoma, lakini utambulisho wao hauonyeshi kwamba wanapaswa kuwa na magari, kuwa na kampuni, kuwa na watoto waliosoma. Hapana. Kwa sababu gani? Mungu ni hai, hawezi akafanya hayo kwa mchawi. Hata maandiko yamesema wao watalia njaa, wewe utakula. Biblia imesema hivyo, watalia nini? Njaa, lakini wewe utakula. Lakini pia imesema anawabatiliza kizazi mpaka kizazi cha nne wale wanaomchukiza. Lakini cha ajabu, kizazi mpaka kizazi cha tano cha wachawi ni matajiri. Sio ni vizuri? Yaani kizazi mpaka kizazi cha tano mpaka na cha 10 ndio wamiliki viwanda vikubwa, ndio matajiri wakubwa kabisa. Wonderful. Ndio wenye mahospitali makubwa, yaani wewe kiugua unatembea na wao. Maana yake ni wao mambo ya kuugua sio sana, lakini wewe kila siku katoto yaani ukichelewa njiani hapo kwa mara ngapi? Yaani kanapiga pia pia kama bomba vile mara ngapi, lakini nisikize. Najua kuna mtu ananielewa. Amen. Najua kuna mtu anielewa na kuna mtu anielewi, lakini na wewe usinielewa na kuvuta kwa jina la Yesu unielewe. Sababu nimetumwa kwa ajili yako. Asifiwe Yesu. Sasa wale watu ambao leo ni matajiri wakubwa, wale watu ambao leo wanamiliki magari na makampuni, ikiwa wao ni majambazi na wachawi, hawakupewa na Mungu. Amen, amen. Isipokuwa wameiba vitambulisho vya watu wa Mungu. Wanatembelea vitambulisho vya waliostahili kuwa na pesa, wanatembelea vitambulisho vya waliostahili kuwa na mali na watoto wenye akili. Na mwisho wa siku sasa, wale waliostahili kuwa na mali na watoto wenye akili na makampuni, wao ni masikini, wao ni wagonjwa, ni watu walioko hoi. Amen, amen. Wako hoi kweli kweli. Sasa Mungu wa mbingu na nchi, apewe sifa Yehova. Mungu wa mbingu na nchi akanituma, akanitokea, akanituma, akanambia, hao unawaona nimewahi kuonesha mwanzo kabisa, ukaona watu waliopita wamependeza, na kisha kuona watu wa pili wanapita wasiopendeza. Ukaniuliza wale wa kwanza ni kina nani na hawa wa pili kina nani? Nikakujibu ya kwamba wale waliona mara ya kwanza na wale mara ya pili wote ni mtu huyu, ni wamoja, isipokuwa hiyo ni mionekano yao ya kwangu na hii ni mionekano yao ya duniani waliobatilizwa. Lakini mimi nataka waonekane katika mionekano yangu mimi niliyotaka wawe. Asifiwe Yesu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.